Mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana. Yuko mahali hapa, anakujua vyema, anajua unachopitia, anajua nini unataka. Lakini mchana wa leo, hebu mpe yeye tu utukufu, hebu mrudishie yeye utukufu wote. Hakuna wa kufanana nawe, hakuna wa kufanana nawe, hakuna wa kufanana nawe, hakuna wa kufanana na wewe. Hallelujah. Endelea kumwadhimisha Bwana. Yahweh, Yahweh, wa kufanana na wewe hakuna. Yahweh, Yahweh, wa kufanana na wewe hakuna. Yahweh, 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 wa kufanana. Hatujaona kama wewe Yahweh, wa kufanana na wewe, wa kufanana na wewe Yesu, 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 wa kufanana, Yesu, wewe ni jiwe letu, wewe ni wokovu wetu, wewe ni mwamba wetu. Yesu, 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 wa kufanana na wewe hakuna.
Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunasema asante Bwana kwa ajili ya wakati mwema uliopata kibali mbele zako. Asante kwa ajili ya kanisa lako, asante kwa ajili ya uwepo wako na neema yako. Asante kwa kutupa kibali tena kuweko nyumbani mwako siku ya Jumapili ya leo. Ninakabidhi wakati ulioko mbele yetu mikono mwako. Bwana Yesu, wema wako na fadhili zako za ajabu zikapata na kuonekana katikati ya watu wako. Ukuu wako na uwezo wako Bwana ukadhihirike na kuthibitika katikati ya watu wako. Ni wakati mwingine ambao Bwana unakwenda kusikia kutoka kwako. Bwana Yesu, sema nasi sawa sawa na mapenzi yako, katika jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai, na wakabidhi wote mkono kwa Mungu, nikiomba na kuamini, kila mmoja aseme amen. Amen. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Tukae. Tuna kila aina ya sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya Jumapili ya leo ambayo Mungu ametupa nafasi tena tuweze kuweko nyumbani mwake. Lakini Jumapili ya leo hatuko pamoja na baba yetu Askofu Mkuu Profesa Sylvester Sospeter Gamanywa. Ameelekea kwenda kuhudumu kwa kanisa la BCSC kule Maji Matitu, kanisani Maji Meupe. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Kwa hiyo ukiona kuna baadhi ya wachungaji hawako pamoja nasi mahali hapa, na baadhi ya viongozi na watu wa itifaki wameondoka, wamemsindikiza Baba Askofu kwenye huduma hiyo. Kwa maana moja au nyingine, muda huu wenzetu watakuwa nao wana ibada kama ya kwetu, na watu wa vyombo vya habari wapo media nao wako kule kwa sasa. Sisi ibada yetu hairuki live, inaruka mahali ambako askofu mkuu yupo. Hii ya kwetu itakuwa uploaded baadaye huko mara baada ya ibada kwisha, inarekodiwa, itarushwa baadaye. Lakini kwa wale walioko nyumbani watakuwa wanafuatilia leo live kutoka BCC Maji Meupe ambako askofu yupo. Napenda nitambue uwepo wa wageni waliokuja kwa mara ya kwanza siku ya leo kama wapo. Ninaomba pale ulipo nyosha tu mkono namna hii tukutambue. If today naona mko wengi, asante. Naomba simama pale ulipo, wewe ni mgeni, tutambue tu uwepo wako. Wewe ambaye ni mgeni kwa mara ya kwanza umekuja leo. Jamani, makofi hayatoshi kwa ajili ya wageni wetu. Asanteni, mnaweza mkakaa. Tutaonana vizuri baadaye tuweze kuongea mambo mawili machache huko tutakapokwenda kumaliza ibada yetu ya siku ya leo. Leo ni ibada, ni siku ya ndoa na familia, siku ya ndoa na familia. Bahati nzuri leo hatuna mambo mengi, kwa nitapata muda mwingi wa kuweza kufanya semina fupi inayohusiana na mambo ya ndoa pamoja na familia. Nasema bahati nzuri kwa maana ya kwamba hatuna ndoa tunayotangaza, hatuna ndoa tunayofungisha, na wala hakuna uchumba tunaotangaza. Kwa hiyo tutakuwa na muda mzuri wa kuweza kujifunza kwa habari ya mambo yanayohusiana na ndoa na familia, lakini hali kadhalika tutapata nafasi nzuri ya kuweza kwenda kuomba, kufanya maombezi kwa ajili ya wale wenye changamoto mbalimbali ya mambo yanayohusiana na ndoa na familia. Na andiko letu kuu siku ya leo litatoka kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Hilo litakuwa ni andiko kuu, na hili andiko kuu litatupatia pia na title kwa maana ya kichwa cha ujumbe, nacho kitatoka hapo. Kichwa cha somo kinasema asiyewatunza wakwao ameikana imani. That is the title. Asiyewatunza wakwao ameikana imani. Asiyewatunza wakwao ameikana imani. Hii ni neno la Mungu, hii ni Injili, hii ni Agano Jipya. Paulo anaongea kwa habari ya kuwatunza watu walio wa kwetu au walio wa nyumbani kwetu. Nitaomba mchungaji unisomee Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari mmoja tu wa 8, alafu unisomee kwa Kiswahili, alafu baadaye unisomee kwa Kiingereza ili tuweze kuna kitu ambacho nataka tukiangalia hapo tupate tafsiri kwa upana wake kutoka kwenye translation. Karibu.
Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini.
Naomba rudia tena hiyo.
Lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yani wale wa nyumbani mwake hasa,
Walio wake, yani wale wa nyumbani mwake hasa,
ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini.
ameikana imani, Tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. That is the gospel. Twende kwenye Kiingereza kinasemaje?
But if any provide not for his own.
Oh, rudia tena.
But if any provide not for his own,
Provide not for his own. Endelea.
and especially for those of his own house,
Especially for those of in own house,
he hath denied the faith and is worse than an infidel.
Tuombe. Baba, nakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo tumelisoma mahali hapa. Baba, katufundishe. Baba, katuonye. Baba, katuelekeze. Baba, katupe neema ya kuweza kusimama sawasawa neno lako. Ni ibada ya ndoa na familia, tunahitaji kujifunza kutoka kwako. Sema nasi Bwana sawasawa na mapenzi yako. Roho Mtakatifu, tupe tafsiri sahihi na namna bora ya kuweza kutekeleza neno lako, maana umesema imetupasa kuwa watendaji wa neno wala sio wasikiaji wasahaulifu. Katika jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nimeomba na kushukuru. Kila mmoja aseme amen. Amen. Maneno haya anayasema Mtume Paulo, anamwambia mchungaji kijana Timotheo, ambaye sasa wakati anaandika waraka huu, Paulo hana uwezo tena wa kuyazungukia makanisa aliyokuwa ameanzisha, ila anatoa maelekezo kwa kijana aliyemwachia kazi ya kusimamia makanisa hayo. Na katika maelekezo anayompa anamweleza mambo ya aina tofauti tofauti, yakiwemo yale ambayo yanahusiana na jamii inayowazunguka, yanahusiana na imani yao kwa Mungu, yanahusiana na mambo ya familia. Na anapofika kwenye mambo ya familia sasa, anamwagiza mchungaji kijana, anasema lakini mtu yoyote asiyewatunza walio kwake, huyu mtu kwanza ameikana imani, pili tena ni mbaya kuliko wasioamini. Hii ndiyo injili ambayo Paulo anamweleza huyu mchungaji kijana aende akapeleke kwenye makanisa yaliyoanzishwa kwenye karne ya kwanza, kwamba kila mmoja anapaswa kujua kwamba ana wajibu wa kuwatunza wale walio nyumbani mwake, wale wa kwao, hasa wa nyumbani mwake. Ana wajibu wa kuwatunza, maana usipowatunza unakuwa umeikana imani. Ngoja nirudi nyuma kidogo. Kwenye karne ya kwanza, wakati kanisa linaanza na linaendelea mbele, kulikuwa na dhambi mbili kubwa ambazo ilifika mahali waliamini kwamba kwa dhambi hizi mtu akifanya huenda hawezi kusamehewa tena. Dhambi hizo, ya kwanza ndio ilikuwa hii ambayo Paulo anahitaja hapa, wanasema kuikana imani. Kuikana imani maana yake nini? Kanisa lilipoanza lilikuwa limepitia kwenye nyakati za mateso. Kwenye historia ya kanisa kuna kitu kinaitwa mateso ya kanisa. Katika kipindi hicho cha mateso ya kanisa ilikuwa watu wanauawa kwa sababu ya Ukristo wao, wanauawa kwa sababu ya imani yao. Sasa kwa sababu walikuwa wanauawa, kuna wengine ilikuwa inapofika kwenye zamu yao ya kufa kwa ajili ya imani, wanaikana imani, anasema hapana, mimi sio Mkristo, mimi sijamwamini Yesu, mimi sijaokoka. Kwa wanakuacha, wanaendelea kwa watu wengine. Lile wimbi la kuua watu linapokuwa limeisha, likiisha, basi na wale watu wanarudi kidogo kidogo tena kusema jamani, sisi bado ni Wakristo, tulikuwa naogopa tu kufa pale. Kanisa la kwanza akasema hapana, nyinyi msirudi kwanza, maana mateso yakitokea mnakuwa wapagani kwa muda, mateso yakiisha mnarudi tena. Hiyo dhambi ilikuwa inaitwa kuikana imani. Hebu sema amina. Sema amina. Mpe mkono jirani yako, mwambie usikane imani. Mwambie usikane imani. Yaani maana yake hii imani tulionayo ni asubuhi, mchana, jioni, usiku, leo, kesho, kesho kutwa. Hebu sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni dhambi ya kwanza ambayo kanisa la kwanza walikuwa wanaamini haifanyaje? Haisamehewi, maana umeikana imani. Hata leo tukiona mtu anamkataa Yesu tena hadharani, nadhani hata hivyo tutamwangalia mara mbili mbili. Hata kama kesho akisema nimerudi, kama ameikana imani, hata leo na sitapata mashaka kama kweli uliwahi kuokoka kwanza, kama kweli uliwahi kuwa Mkristo, kama umeikana imani. Sasa wao waliamini hii haisamehewi. Ya pili ilikuwa ni kuua. Kwa Wayahudi hakuna dhambi mbaya kama kumwaga damu ya nani? Damu ya mtu, hasa damu isiyokuwa na hatia.
Hizo dhambi mbili walikuwa wanaamini, ukifanya hizi wewe itabidi ukae pembeni kwanza, sio mwenzetu. Unawezaje kumuua mtu asiyekuwa na nini? Asiyekuwa na hatia? Wayahudi wanaamini uhai ni mali ya Mungu, binadamu huwezi kutoa uhai wa mtu mwingine. Sasa hebu nisikilize, hiyo dhambi ambayo Paulo anaisema hapa anaifananisha na mtu ambaye hatunzi familia yake. Ndiyo maana anamwambia mchungaji kijana, anamwambia sasa Timotheo, hebu nisikilize, nenda kafundishe kwenye hayo makanisa kwamba ikiwa kuna mtu, huyo mtu hawatunzi watu wa kwake, watu wa kwao, huyo mtu ameikana nini? Ameikana imani. Hey, unajua mpaka napata mashaka kwamba watu wanaoishi kwako, wa nyumbani mwako, usipowatunza, Paulo anafananisha ndio alifanyaje? Aliyeikana imani. Ninapata mashaka kwa kweli, huenda humu kanisani tuna watu tayari wameshafanyaje? Wameshafanyaje? Wameshaikana imani. Si kwa kusema kwamba amkubali Yesu, ila ameikana imani kwa maana hatunzi watu wa nyumbani mwake. Hebu naomba kuanzia leo kila mmoja ajue, kabla hajaanza kufanya huduma kanisani, kabla hajaanza kuhudumia watu wengine, hebu hudumia kwanza watu wa nyumbani mwako. Sema amina. Sema amina. Hebu wangapi wananielewa hata kama ni kidogo? Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba nisikilize angalau kidogo. Nisikilize angalau kidogo. Huduma yako ya kwanza Mungu aliyokupa ni kuangalia watu wa nyumbani mwako. Hiyo ndo namba moja. Ya kwanza ni kuangalia watu wa nyumbani mwako. Mama, usije tukaona shinda shinda kanisani hapa, unafanya huduma mbalimbali, hiyo ya shemasi au itifaki, mume wako nyumbani anakuhitaji, haupo. Anataka huduma zako, haupo. Anakuita, mimi niko kwa Bwana, we hebu ondoka, hauko kwa Bwana, wewe umeikana imani. Katunze familia yako kwanza, kahudumie watoto wako kwanza, weka mambo yako sawa. Sema amina. Sema amina. Nilipata kesi moja, siwezi kutaja jina wala mtaa wala mji. Mji ni Dar es Salaam. Kuna mama kaja, wametoka Iringa na mume wake, wote wameokoka kwenye makanisa yetu haya. Wamehamia Dar es Salaam. Wamekaa, wame watoto wawili, si wamezaa hapa, walizaa Iringa, haijulikani. Matokeo yake mume akasema, mimi naona maisha magumu, ninaomba kila mmoja aendelee na maisha yake. Eti maisha nini? Maisha ya Dar es Salaam magumu, kila mmoja aendelee na maisha yake. Mume kweli akachukua begi akaondoka, kamwacha mke na watoto wawili kwenye nyumba ya nini? Ya kupanga. Sasa wewe mwanaume na misuli yote hiyo, maisha umeona magumu. Huyu binti wa watu umemwacha kwenye chumba cha kupanga na watoto wangapi? Wawili. Unaamua kuondoka. Sasa nikataka nisikilize story inaishia wapi. Baada ya kusikiza zaidi, wakasema alipoondoka ametoka amehamia mtaa mwingine, ila ni hapa hapa Dar es Salaam. Alafu hajaacha kuokoka, anaendelea. Naomba nipige magoti uniombee mme wangu arudi, asiporudi basi atunze watoto wake. Nikasema bado ameokoka? Ndio. Nikasema huyu sio, hii sio ya kuombea hii. Hii kuna mawili. Eza nimtafute mchungaji wake popote, maana sasa bado ameokoka, anaimba na kwaya, anapiga vyombo hapa. Hawa wapiga vyombo tuangalie vizuri. Halo! Yaani msije mkapiga vyombo mmeacha wake zenu huko mmekimbia na watoto. Hiyo ni dhambi. Ameikana imani huyu. Unaweza kusema naona uwepo wa Bwana uko sawa sawa, kumbe umekana aliyekana imani, jirani yako ameikana imani, yuko hapo. Uwepo utatoka wapi? Bwana asifiwe. Tunaelewana huko nyuma? Tunaelewana vizuri? Hebu mwangalie vizuri jirani yako, mwambie vipi, uko sawa sawa mwenzangu? Mwangalie jirani yako, mwambie uko sawa sawa. Nikasema hivi, huyu kuna mawili. Huyu kuna mawili. Yuko kanisa gani? Akanitajia. Huyo mchungaji simfahamu, ila askofu wake namfahamu, wa hilo dhehebu.
Nikachukua simu nikampigia, nikaambia bwana, nasikia kuna mtu anapiga vyombo kwenye tawi lako la mahali fulani. Huyo mtu sio tu astahili kupiga vyombo, hata kusali astahili. Mpaka kwanza arudi kwenye nini? Kwenye familia yake, aende akaitunze. Mke anamhitaji, watoto anamhitaji. Anasema maisha magumu, amekimbia na yuko kanisani. Anaitwa nani? Anaitwa fulani. Nikasema ingekuwa hayuko kanisani ningeomba, lakini baada ya kuomba ningemwambia mama, nenda kituo kidogo cha polisi kilicho karibu na nyumbani kwako. Sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema mwenye wajibu wa kutunza familia ni nani? Ni baba. Hebu sema baba. Sema baba. Nyi vijana mnaotaka kuoa, huko kuoa ni majukumu. Kuitwa baba sio leisure, kuitwa baba ni majukumu, ni responsibility. Na nyi mabinti mnaotaka kuolewa, kabla hujaolewa mpime huyo kijana kama anaweza kuwa baba, baba wa kubeba majukumu, wa kulea familia. Alo? Alo, hebu wanoni leo basi wapungie mkono namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa naomba niende mbali zaidi. Miaka yangu karibia 20 ya huduma nimekuwa nikifanya kazi ya kufundisha wachungaji, tena wa Kipentekoste. Nimefundisha vyuo vingi vya ndani na vya nje. Kwa watu kama kina Mchungaji Sosthenes hivi ndo marafiki zangu kila mahali. Hakuna mkoa ambao sina mwanafunzi wangu niliyemfundisha kwenye nchi hii. Kuna wengine siku za nyuma anatoka anakwenda kuhubiri Mbeya, akitoka Mbeya anakwenda Singida, Singida anakwenda Kyela. Sasa ilikuwa nikikutana nao nauliza vipi, umetoka nyumbani lini? Miezi mitatu iliyopita. Familia yako vipi? Anasema Mungu anaitunza. Kuna wengi naambia Mungu hawezi kutunza familia yako, katunze mwenyewe. Acha kuhubiri, katunze familia. Ukishatunza familia ndo uendelee kuhubiri. Sema amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba huenda tuna wachungaji nao wanaelekea kuikana nini? Kuikana imani. Kwa nini? Hawatunzi watu wa nyumbani mwake. Wangapi wanaelewa kidogo? Shangilia Bwana kwa makofi basi. Itabidi wachungaji mkitoka hapa azeni sensa, mkae na kina mama na msione aibu kuuliza ehe, mume wako anakutunza, na wala sema unaingilia maisha yake. Sio maisha yake, hayo ni maisha ya imani. Na kama ni maisha ya imani lazima tuyaingilie, maana uko hapa. Sijaeleweka. Sasa watu wameanza kutetemeka tayari. Maana kuna akina baba hapa, akina baba hapa ameacha mzigo mzima kwa mama. Hiyo ni dhambi, dhambi kama dhambi nyingine ni dhambi. Halo? Halo? Sasa kina mama mbona mshangilii sasa? Mbona mshangilii? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla kijana, kabla hujaoa, ni lazima ujue huyu binti ninayemleta nyumbani kwangu ninalazimika kumlisha, kumvisha na kumlaza. Dunia inavyoenda mbele, hayo mahitaji ya lazima yanaongezeka. Saizi ninavyoongea yameongezeka. Katika hayo matatu ongezea na matibabu. Sema amina.
Amina.
Sema amina. Anayepaswa kuhudumia ni nani? Ni baba. Naenda mbele zaidi. Imeongezeka tena. Enzi ya Nyerere tulikuwa nasoma bure. Tena madaftari ya kisha unarudisha, wanachana, wanakupa jingine. Leo hii elimu bure iliondoka na Nyerere. Kwa ya tano na kusomesha watoto. Halo? Halo? Hebu wangapi wanaona imekaa vizuri hiyo? Imekaa vizuri hiyo. Imekaa vizuri hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nitakwenda kuomba leo. Kama Kuna nyumba ambayo baba anakwepa ya majukumu ya lazima, akaanza kuyatimiza kwa lazima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama ambavyo ameikubali Injili, kama ambavyo amekubali kuokoka, kama ambavyo amekubali Biblia, isiishie kunena kwa lugha. Haina maana unanena kwa lugha hutunzi familia, umeikana imani wewe. Biblia inasema hivi, mtu yoyote akiwa single, mtu yoyote akiwa mjane, hajaoa wala hajaolewa, huyu afungwi, yuko huru kuoa au kuolewa na yeyote amtakaye, ila katika nini? Katika nini? Katika nini? Sasa nawapa akili. Humu katika Bwana kuna vyombo vingi, kuna watu wengi na kadhalika na kadhalika. Mtu akija kukuchumbia anataka kukuoa, kwa kuwa amesema katika Bwana, hajawa specific kwamba muoe Jeni, muoe Rehema, muoe Anita, muoe Esther, hajasema, ila ni katika nini? Bwana. Hii katika Bwana, na we mwenyewe tumia akili. Katika Bwana tumia nini? Kuna kundi la watu katika Bwana, ila umo tumia akili. Uangalie huyu kijana anayenichumbia, maisha yake mwenyewe anayamudu? Ye mwenyewe anamudu? Kama maisha yake mwenyewe kwake ni mzigo, ataweza kunitunza mimi? Na kama atashindwa kunitunza mimi, watoto atasomesha? Akili kichwani. Ukipiga mahesabu hayo, utagundua kwamba huyu kijana nikimkubalia nitamtendesha dhambi. Unajua dhambi utakayomtendesha ni ipi? Si hawezi kujimudu mwenyewe. Wewe unampelekea mzigo mwingine tena. Maana yake utamtendesha dhambi ya kuikana nini? Ya kuikana nini? Na haya mambo sio ya kiroho, ni mambo halisi, mambo ya kutumia akili, mambo ya duniani, ya kutafuta fedha, kulisha familia, mambo ya kulima, kuvuna mpunga, kutunza watoto. Sema amina. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani binti sasa unaelewa kijana unayepaswa kuolewa naye ni wa aina gani. Na mimi niwape siri, kuna vijana wengine nikiwaangalia hawatakiwi kuoa, wabaki hivyo hivyo. Na kweli nakwambia, we ukitoka hapa kama ulikuwa hujapata ufunuo, nenda kachunguze. Anakula kwa mama. Ujumbe umeingia, ujumbe umeingia. Ujumbe. Analala kwa baba mdogo. Yaani yeye hataki kulipa pango, hataki kulipa chakula, vazi, nguo anavaza kakake. Biashara imeisha, biashara imeisha. Yaani basic needs za kwake mwenyewe zinafanyaje? Zinamshinda, za kwake zinamshinda. Huyo mkimbie kama ukoma. Akikukaribia ondoka haraka eneo hilo. Wangapi wanaelewa? Wangapi wanaelewa? Wangapi wanaelewa? Shangilia Bwana kwa makofi. Kwa sababu huyu kutenda dhambi kwake ukana imani hamuhitaji shetani aje amjaribu. Maisha yake mwenye tayari ni shetani. Ya kwake mwenye ni shetani tayari. Maana hana uwezo wa kumudu hiyo nyumba yake, hana uwezo. Kuna aina ya vijana nitamwambia baba askofu mkuu kwamba baba askofu, kanisani kwetu kijana wa aina hii na hii na hii na hii, ikiwezekana wapewe mabenchi maalum, kwamba hawa wanafaa kuwa watawa na wapewe beji maalum, beji maalum. Hatuwezi kuvaa nguo za masista zile, lakini kuna beji maalum kwamba hawa wao mzigo wao ni kukaa nyumbani mwa nani? Mwa Bwana, ili watafakari uzuri wa Bwana siku zote za maisha yao. Mzee wangu amefurahi pale. Na Paulo anasema mimi ningetamani Nyinyi wote muishi kama nani? Kama nani? Paulo alikuwa single. Na akasema kuwa single ni nzuri. Maisha yako yote unatazama kumpendeza Bwana, sio kumpendeza mtu. Ukishaoa, wajibu wako namba moja ni kumpendeza mke wako. Huyo mke kumpendeza ni kuhakikisha kwamba anakula, anakunywa, anavaa, anapata attention yako, nywele zako zinakaa sawa sawa. Na tena kwa wake zetu hawa, hata nywele zikaa sawa peke yake haitoshi, inabidi na umsifie. Usipomsifia ni kesi tayari, kwamba nguo hizi nywele hujaziona, anataka zionekane pia. Wazee wananielewa, wazee wananielewa, vijana hamuelewi mambo haya, mnaona giza tu hapa. Kwamba mimi nisifie kwa sababu gani? Itabidi umsifie. Na ndio maana uko pale, ndio Paulo anachokizungumza hapa. Ni bora uwe single. Sasa ndio maana nitaka tuwapambanue hao watu wanaopaswa kuwa nini? Kuwa single, ili wasituletee matatizo. Naomba niende mbele kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 7. Nisomee mstari wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa kwanza.
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 7, tuanze mstari wa kwanza.
Yes.
Basi kwa habari ya mambo yale mlioandika, ni heri mwanamume asimguse mwanamke. Lakini kwa sababu ya zinaa, kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe.
Endelea.
Mume na ampe mkewe haki yake, na vivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake. Mke hana amri juu ya mwili wake, bali mumewe. Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe.
Malizia.
Msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faraga kwa kusali. Mkajiane tena, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu.
Nina mambo mawili nataka niongee hapa. Jambo la kwanza ni kwa nataka nisisitize, Paulo anasema ni heri kabisa, ni heri kwamba mwanamume abaki peke yake, mwanamke abaki peke yake. Mkiishi bila kuoana, kuna asilimia kubwa ya migogoro inakuwa imefanyaje? Imeondoka. Jambo rahisi tu, mke wangu hayuko hapa, lakini inabidi ajue kwamba niko hapa. Sio hiari, ni lazima. Na sio tu ajue, inabidi akubali pia kwamba niko hapa. Asipokubali tayari ni tatizo jingine. Hiyo namba moja. Na ndio maana nyinyi vijana mnaotaka kuoa, kwa taarifa yenu, mambo yamebadilika. Hatuoi urembo siku hizi. Na asilimia kubwa ya watu wanaoachana kirahisi ni yule aliyeomba kwa kigezo kimoja tu, ni mrembo. Sisemi usioe binti mrembo, sina maana hiyo. Ninamaanisha sio kigezo pekee cha kuoa. Kabla hujamuoa inabidi ujue kwamba je, hii mission, hii vision, ili kusudi nililonalo, huyu binti huyu anaweza kulisupport, anaweza kulibeba, anaweza kwenda nalo, anaweza kuliunga mkono. Ukigundua sio, yani achana naye siku hiyo hiyo. Sema amina. Sema amina. Kuna wengine wamedesainiwa waolewe na wafanyabiashara wa Kariakoo na sio wachungaji. Iko sawa sawa? Na kuna wengine wanahitaji waone waume zao 24/7. Huyu nafikiri anahitaji aolewe na fundi cherehani na anayeshonea nyumbani. Wateja wanakuja hapo hapo na anamshonea hapo hapo na wanamalizana hapo hapo, wako wote. Kuna aina ya watu wako hivyo. Mimi nawaambia ukweli. Paulo kwa nature yake ya huduma ya kutoka leo yuko Efeso, kesho yuko Korinto, kesho kutwa yuko Filipi, anafungua makanisa kila mahali, anakaa mwaka mmoja, miezi 6, miezi 3, wapi? Akasema mimi navyoona ni vizuri kila mmoja awe kama nani? Kama mimi. Haagi mtu. Yeye akishapata vision Hata kama hiyo vision hakuna anayeielewa, yeye anafanyaje? Anakwenda. Akasema muwe kama nani? Kama mimi, kwa jinsi alivyo. Ila akasema kwa sababu ya zinaa, kila mmoja na kila mume awe na mke wake mwenyewe na kila mwanamke awe na mume wake mwenyewe. Unaona mambo hapo sasa ndo complication inapofanyaje, inapoanzia. Kwa hiyo nyinyi ambao mnataka kuishi maisha ya utawa, wale ambao nimesema mkiangaliwa hivi hamstahili kuishi na mtu mwingine. Paulo hapa anasema kigezo pekee anachofanya waruhusu muoe ni kwa sababu ya zinaa. Kila mmoja awe na life partner wake. Kigezo hicho kisipokuwepo, kama we ni toashi, endelea kuishi peke yako. Maisha yatakuwa rahisi zaidi kuliko kuongeza watu wengine. Sema amina. Sema amina. Anaama hapo anasema hivi. Anasema hivi. Ameongea habari ya wale walioko single. Naomba anza mstari wa 7. Sikiliza anasemaje hapo chini. Anza mstari wa 7. Anasemaje hapo chini? Sura hiyo hiyo.
Wakorinto wa kwanza sura ya 7, twende mstari wa 7
Anza wa 8 shuka chini.
wa 8. Lakini nawaambia wale wasiooa bado
Sikiliza hapo vijana. Anawaambiaje?
na wajane,
Na wajane.
ni heri wakae kama mimi nilivyo.
Anarudia hii heri, anaitamka mara ya pili. Na wale waliooana miaka mingi, ndoa zao zimekaa muda mrefu, wanamuelewa Paulo anachosema. Yaani maana yake ni kwamba kama kuwepo kwangu hapa lazima nimuombe ruhusa mtu, nimwage kwamba nitakuwa hapa, na nikiondoka lazima nijulikane nimeenda wapi, nafanya nini, niko na nani. Hiyo sio kazi rahisi, Paulo hawezi. Ndio maana anawashauri masingo hawa, wajane na wasiooa na kuolewa, kaeni kama nani? Anasema heri mkae kama nani? Kama mimi. Heri mkae kama mimi. Kuna watu hapa mnataka kuishi maisha ya uhuru, kaeni hivyo hivyo. Huwezi kuwa na uhuru ukiwa kwenye ndoa, haiwezekani. Yaani siku unakubali kuoa au kuolewa, uhuru wako umefanyaje? Umeondoka. Sasa hiyo mnataka au hamtaki? Uhuru umeondoka. Kwa maana ya kwamba kuna mtu ana haki za kisheria kufuatilia mambo yako. Naona watu wote kimya. Kimya. Niende mbele zaidi. Niende mbele zaidi. Niende mbele zaidi. Hebu rudia tena mstari mchungaji. Rudia tena mstari. Rudia, sikiza Paulo anavyozungumza, anaongea mambo ya maana hapa.
Lakini nawaambia wale wasiooa bado na wajane, ni heri wakae kama mimi nilivyo.
Endelea.
Lakini ikiwa hawawezi kujizuia, na waoe,
Yeah.
maana ni afadhali kuoa kuliko kuwaka tamaa.
Paulo kipengele pekee kinachomsumbua kwa vijana, kwa wajane ni tamaa. Anasema kama huwezi kujizuia, oa. Ila ukiweza kujizuia, achana na hiyo biashara. Kwa sababu automatically unauza uhuru wako. Unauza haki zako, unamuuzia mtu mwingine. Na kama hutaki kuuza hizo haki, baki hivyo hivyo. Ila kama una tamaa, unalazimika kutafuta life partner ili usituletee vurugu kanisani wala kwenye nyumba ya Mungu. Sema amina. Sema amina. Kwa taarifa yako, hata mapadre watu wengi wanawasema vibaya. Wapi wamepata amri ya kutooa? Nani kasema wasioe? Kwa taarifa yako, kipengele walichoamua kuchukua ni hiki hapa. Hiki hapa. Paulo anasema heri mbaki hivyo hivyo. Sema changamoto inayokuja tukiwa huko mtaani, habari ninazozisikia zao mapadre sasa au watawa hao tutakaowekea benchi lao pale na sisi hapa, kwamba hawa wakae pale wamtumikie nani? Bwana. Yaani ukikaa pale unatakiwa kukaa hapo, tusisikie habari zozote mtaani.
Halo? Halo? Jana nilikuwa naongea na mtu mmoja. Jana nilikuwa naongea na mtu mmoja. Nilikuwa nataka kujua historia ya maisha yake. Sasa akasema, unajua mimi nimelelewa na mama tu, sijalelewa na baba. Babako yuko wapi? Akasema ameshafariki. Alikuwa anafanya kazi gani? Akasema padre. Nikasema naomba nijifanye sijasikia hilo neno. Hilo neno sijalisikia. Sijalisikia. Yaani mtu anaelezea historia yake ya maisha yake, anasema babake nani? Nyinyi naingia akilini hiyo? Hapana. Sasa hofu yetu ni kusikia maneno kama, sisemi ni kweli, najua pengine sio kweli. Wamemsingizia padre wa watu. Na nyinyi hamtaki pia. Hofu yetu ni haya tunayosikia mitaani, lakini kwa yeye kukaa vile amechukua andiko hilo hapo. Amechukua andiko hilo hapo. Sasa sikiliza. Paulo anataka unapoamua kuoa au kuolewa ujipime, ujitafakari, utathmini, kwa sababu swala la kuoa sio kazi nyepesi, ni wajibu, ni majukumu, ni kazi. Na ndo maana anamwagiza Timotheo, anamwambia asiyewatunza wakwao, hasa wale wa nyumbani mwake, huyo kwanza ameikana nini? Imani. Jamani, imani yetu kuikana sio lazima ukane mdomoni. Hata kutotunza watoto, kutatunzwa mke, huko nako ni kuikana nini? Kuikana imani. Inawezekana mambo yanakuwa magumu, mambo hayaendi, kumbe ni kwa sababu tuna watu wamefanyaje? Wameikana imani. Na mimi nikupe siri moja, ukitaka ufanikiwe, jambo la kwanza, tunza na kuipenda familia yako. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Hebu shangilia Bwana Yesu kwa makofi pale ulipo. Jambo la pili ni kushauri, usifanye urafiki na mtu ambaye haipendi familia yake au haitunzi familia yake. Sababu kupenda mtu, kuwapenda watu ni amri ya Mungu. Unapaswa kumpenda kila mtu. Ila kupenda watu, Biblia inasema pendeni adui zenu, pendeni kila mtu. Hiyo haina shida, ni amri ya Mungu. Ila kufanya urafiki ni hiari yako. Yaani huwezi kuchagua tu kila rafiki. Yaani rafiki ni hiari. Yaani hata kama wewe sio rafiki yangu, yaani bado sio dhambi. Nalazimika kukupenda, ila sio lazima tuwe nani? Tuwe marafiki. Imeeleweka ninachosema? Inaeleweka ninachosema? Hata Yesu alikuwa na wanafunzi wake wengi, lakini mwanafunzi anayetajwa kuwa rafiki yake alikuwa ni huyu mmoja, alikuwa mmoja. Hata Mungu ana watu wengi. Mtu anataja kwenye Biblia kwamba rafiki wa Mungu yuko huyu, yuko mmoja. Sasa wewe usifanye urafiki na mtu ambaye hatunzi familia yake, kwa sababu atakuletea laana huyo, ameikana imani huyo, hamchi Mungu huyo, ni mbaya kuliko asiamini huyo. Hebu shangilia pale ulipo. Kwa upendo mkubwa mpe mkono jirani yako, mwambie mwenzangu vipi. Mpe mkono, muulize mwenzangu vipi. Muulize familia yako iko wapi, inaendeleaje huko iliko. Anakumwambia kujibu, mwambie kujibu. Mwambie kujibu. Mimi niwaambie kitu. Kama hauna mawasiliano na familia yako, usingoje ibada iishe. Ukitoka hapa wapigie simu, uwatafute, ukae nao na uwaombe msamaha. Sema amina. Sema amina. Narudia tena, kama hauna mawasiliano na familia yako, hauhudumii chochote, haufanyi chochote, ukitoka hapa, yani ibada ikiisha, toka, wapigie simu, uwatafute, na cha kwanza omba nini? Omba nini? Na kuanzia hapo Mungu ataanza kukubariki tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema amina. Sema amina. Nataka niseme mambo machache. Pastor, malizia kwanza. Malizia kwanza. Aha.
Lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapo si mimi, ila Bwana, mke asiachane na mumewe.
Aha. Yes. Aha. Yes. Aha.
Lakini ikiwa ameachana naye, na akae asiolewe au apatane na mumewe tena, Apatane na mumewe, tena mumewe asimwache mkewe.
Jamani, kama kuna eneo gumu kwenye Ukristo, na nimefanya makusudi nipaguse hapo, ni pamoja na eneo hilo. Kwa taarifa yako, kwa mujibu wa Biblia, kuna mambo manne tu yanayoruhusu ndoa kuvunjika. Na hayo mambo yanaonyesha kwamba hiyo ndoa ya halali ya kwanza ilikuwa sio halali. Sijaeleweka. Kama kuna eneo ni gumu kwenye imani ya Ukristo, na ni gumu kweli kweli, na ndio maana Waislamu ukiwaambia njoo uje uwe Mkristo, wengine anakuambia moja kwa moja, kwa hiyo ili nikija nikijifunga kwa mwanamke mmoja nisiondoke tena, mimi siwezi. Yaani hawazi kwenda mbinguni, hawazi kusamehewa dhambi, hawazi neema, hawazi chochote. Anawaza tu kwamba anaweza akaoa leo, akaacha kesho, akaoa tena kesho kutwa, akaoa hivyo, maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Maisha rahisi. Kwenye Ukristo hatuko hivyo. Mchungaji, hebu soma tena. Naomba kila mmoja asikie mwenyewe kwa masikio yake. Soma tena.
Lakini wale waliokwisha kuoana nawaagiza, wala hapo si mimi ila Bwana,
Si mimi ila Bwana. Na mnajua haya mambo Bwana aliyasema wapi? Bwana aliyasema wapi haya? Watu walimuuliza Yesu, ni halali kumwacha mke kwa kosa lolote lile? Maana Musa alituamuru mtu akikosea unaweza kumpa hati ya talaka, divorce certificate, na ukamwacha. Yesu akasema, hamjui tangu mwanzo haikuwa hivyo, bla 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 bla. Amwachaye mkewe na kuoa mwingine anazini, isipokuwa kwa habari ya uasherati, na yule atakayemwoa aliachwa naye azini. Paulo ananukuu yale maneno, anasema hapo nayesema sio mimi ila ni Bwana. Endelea.
mke asiachane na mumewe. Lakini ikiwa ameachana naye, na akae asiolewe au apatane na mumewe, tena mume asimwache mkewe.
Naomba nikueleze kwa kifupi unayeandika mambo manne. Mambo manne ambayo yanaweza yakafanya kanisa linalify ndoa iliyokuwepo, liivunje ndoa iliyokuwepo. Mambo manne nafundisha hapa. Mambo manne. Jambo la kwanza, ikiwa ndoa iliyofungwa ilifungwa juu ya ndoa nyingine. Nimetoka Peramiho Songea, nimekuja Dar es Salaam. Mke wangu nimemwacha Songea. Nimekuja hapa Mbezi Beach au kokote kule, nikachumbia mwanamke mwingine. Nimeacha mke na watoto na ndoa halali iko kule. Nimefunga ndoa miezi 6, mwaka mmoja, mke wangu na watoto wanakuja na vyeti vya ndoa na ushahidi wa kila aina pamoja na watoto. Mchungaji aliyefungisha hapa anaruhusiwa kuivunja hii ndoa yangu ya pili, kwa sababu kuna ndoa nyingine iko kule. Maanake hii tunaita ni ndoa juu ya nini? Juu ya ndoa. Na ndio maana nyinyi mabinti zangu mlioko hapa ambao mumeolewa lakini mume wako hataki mfunge ndoa officially, mkitoka hapa kamshike huyo bwana, mwambie bwana, leo sikuachi mpaka twende kwa Badundwa pale tukaandikishe ndoa na sisi. Sijaeleweka. Kuna watu mnakaa hapa, mume amekuchukua amekusogeza tu, mnakaa, serikali haijui, kanisa halijui, yani hamna makaratasi yoyote. Ikitokea huyo mume kesho akataka kuoa tena, akaenda mahali akaoa, we ukaja na maneno tu kwamba jamani, huyu ni mme wangu. Hata kama ukionyesha watoto, kama huyo mume amekengeuka, atasema hapana, huyu nilizaa naye, lakini sio nani, sio mke wangu. Kuna tofauti ya kuzaa na mtu na kuwa nani, na kuwa mke. Na wapatia akili, yani kama anakaa na wewe, haijalishi ameokoka au hajaokoka, kamkamate leo, mwambie hapa leo lazima tuwe na makaratasi, lazima kuwe na ushahidi kwamba mimi na wewe ni mke nani, mke na mume, na kusaidia ili kwamba kesho kutwa hata kama kuna mtu atakwenda kuolewa mahali, ionekane hii ndoa iliyofungwa jana hii tunaweza kuivunja kwa sababu ni ndoa juu ya nini? Ya ndoa. Hebu sema amina basi. Akina mama haleluya. Akina mama haleluya. Ya pili, ndoa ya ndugu. Biblia inakataza ndugu kuoana. Ndugu wa damu, Biblia inakataza.
Akina baba siku hizi wengine hawajatulia, ameenda Singida, mara ameenda Arusha, mara sio amekwenda wapi, amezaa binti huko, baba hajulikani. Mwisho wa siku vijana wamekutana chuo kikuu University of Dar es Salaam, wameshaoana. Siku moja wazazi wanataka wakutane, wazazi halisi. Mara ya kwanza anakwenda baba ambaye amemkuta mama na watoto wake, hawajuani. Mwisho wa siku baba halisi anatokeza kuja kucheki, kumbe baba huyu aliyezaa Mwanza ndo aliyemzaa huyu binti huku. Huku alizaa Mwanza hajulikani, alijificha, mtoto hajulikani, na baba huku ana familia yake hajuani, watoto wamekutana chuo kikuu wameoana. Ikithibitika hiyo, Biblia inakataa. Hawa ni maharimu, hawa ni ndugu, hawaruhusiwi kuoana. Hiyo ndoa inafanyaje? Inavunjwa, hairuhusiwi. Toka Agano la Kale hata Agano Jipya. Hiyo ni sababu ya ngapi? Sababu ya pili. Sababu ya tatu, nakupa elimu taratibu taratibu, itakusaidia. Bwana asifiwe. Sababu ya tatu, ikiwa mume aliyekuoa ni toashi. Mbona umefurahi? Ikiwa sasa nyinyi mabinti zangu ni wasii katika jina la Bwana. Kwa kuwa leo ni siku ya ndoa na familia, inabidi niyaseme haya, atakusaidia. Ikitokea umeolewa, mumeenda honeymoon, honeymoon imepita, mwanaume ni toashi, yuko kwenye maombi siku zote, usingoje honeymoon iishe. Njoo kwa mchungaji haraka sana, mwambie mzee, hapa hamna jambo. Usicheke, nakwambia ukweli. Hizo kesi ninazo nyingi, zipo zinakuja. Sasa we unakuja mwaka wa 5, unakuja kuniambia. Huwa naulizaga hivi, hivi ndoa nikiivunja leo, Michael, ndoa yako na miaka mingapi? 15. Kuna mdada mmoja wa Mwanza ni mwimbaji, alikaa miaka 18, mume wake ni toashi. Wanaomba Bwana, Bwana amponye. Sasa baada ya kuona mama umri unaenda, mtoto apate, si ndio? Ndio ikabidi amwambie mchungaji, sasa mchungaji, tumuombe Bwana, tumechoka. Miaka 10 na ngapi? 18. Mume wangu hafanyi chochote. Naomba unisaidie. Umekubalije miaka yote 18? Anasema kila nikimwambia anasema yuko kwenye maombi. Na anasema alikuwa anakushirikisha hayo maombi kujua ili tatizo. Akasema mimi alinishia mtoto ombi kwamba anahitaji mtoto. Hakuniambia kwamba hana uwezo. Miaka 18. Shida iko hapa, ukija mwaka wa 18, yani kama Michael hivi ana miaka 15, aje kwangu, mke wake aje kwangu alete hiyo kesi leo. Hivi jamani, mnatupa ugumu mkubwa wa wachungaji. Miaka 15, miaka 18. Yani tuanze leo kuambia watu ndoa isiyo nini? Sio halali. Watu wataelewa. Wataelewa. Washakula ubwabwa wamesahau. Kila siku wanawasindikiza, mnapanda gari yenu mnaondoka. Leo tuseme ndoa sio halali, inaeleweka. Na wasima binti mnaonisikia, hiyo mambo ukiona haijaeleweka isipite siku 7, wiki hiyo hiyo njoo kwa Badundo na Mwapila haraka sana. Haraka. Na hiyo sasa hata kama askofu mkuu amesafiri, tutasimama hapa nasema jamani, binti yuko huru, vijana mchukueni kuanzia sasa. Haleluya. Mambo yanaenda namna hiyo. Na msishangae. Halo. Halo. Hebu wangapi wanaelewa wanachokisema? Haya matatizo yapo. Yapo. Na hivi ninavyoongea kuna kesi moja kama hiyo iko hapa, iko mezani kwangu. Mshirika amehamia hapa kanisani baada ya kusikia nafundisha masomo ya meza ya busara, mambo ya ndoa, amehamia hapa. Lakini kilichomtoa huko alikotoka mpaka amefika hapa, mambo ni hayo hayo. Sasa ninapata ugumu mkubwa kuwaelezea wale wachungaji wake huko alikotoka kwamba jamani, hii mambo imekakaaje? Sasa huko alishawaambia, lakini baada ya kuambia wanasema endeni kumwamini nani? Kumwamini Bwana. We, hatumwamini Bwana katika haya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani iko hivi, njoo tukuombee kwanza kabla hujafanyaje? Hujaoa. Yaani usioe kwanza ndio uje tukuombee.
Unamchanganya binti wa watu. Nyie vijana ambao mambo hayako sawa sawa, yaani nikitoka hapa nifate. Kwenye mkesha ujao, alafu Ijumaa hii mnajua kuna mkesha eh? Wangapi wanajua kuna mkesha Ijumaa hii? Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Kwa kwenye mkesha ndio muwe mnakuja hapo kwa maombezi, ila usichumbie kwanza mpaka upone. Yaani achana hayo mambo, ukijijua ni toashi, achana hiyo biashara. Nimetaja mambo mangapi? Mambo mangapi? Matatu. Na matoashi hawa kwenye Biblia wako wa aina ngapi? Wako wa aina tatu. Kuna matoashi Biblia inasema waliofanywa na watu, wako waliojifanya wenyewe, si ndio eh? Na wako waliofanywa na Mungu toka kuzaliwa. Waliofanywa na watu ni wale ambao walikuwa wanafanya kazi kwa wafalme, ilikuwa wanaasiwa ili ndani ya ikulu mfalme abaki kuwa mmoja, dume awe mmoja. Hao wamefanywa na watu. Kundi jingine ni wale ambao wamezaliwa hivyo toka wanazaliwa, hao wamefanywa na Mungu mwenyewe. Kundi la tatu ni wale waliojifanya kama akina Paulo au kama mapadre, wamejifanya kwa ajili ya utumishi wa nani? Wa Mungu. Ila hao waliojifanya ndio natoa tahadhari, tusisikie habari wapi? Mtaani. Yaani mjifanye matoashi matoashi kweli, maana ulazimishwi na mtu. Nimetaja matatu, twende jambo la nne. Bwana asifiwe. Malizia kusoma afu nitamalizia nne.
Twende mstari wa, nilikuwa nimefika mstari wa 11. Mstari wa 12. Lakini watu wengine nawaambia mimi, wala si Bwana, ya kwamba iwapo ndugu mmoja ana mke asiyeamini.
Sikiliza, nimeamua tusome hilo makusudi kwa sababu linaendana na sababu ya ngapi? Ya ngapi? Ya ngapi? Sikiliza hapo, Paulo anasemaje?
Lakini watu wengine nawaambia mimi, wala si Bwana, ya kwamba iwapo ndugu mmoja ana mke asiyeamini na mke huyo anakubali kukaa naye, asimwache. Na mwanamke ambaye ana mume asiyeamini na mume huyo anakubali kukaa naye, asimwache mumewe.
Paulo anasema ikiwa kuna watu walioana wakiwa bado hawajaokoka, katika hao wawili kuna mmoja akakubali akaokoka na mmoja hajaokoka, bila kujali ni mwanaume au ni mwanamke. Biblia inasema ikiwa huyu asiyeamini anakubali kukaa na aliyeamini, asimwache. Tumeoana na Oresta fanya, tulikuwa hatujaokoka, baadaye mimi nikaokoka. Tumeshaoana, lakini yeye hajafanyaje? Hajaokoka, ila anakubali kukaa na mimi nilifanyaje? Niliokoka. Biblia inasema usifanyaje? Usimwache. Kwa wewe kuokoka sio kigezo cha kukimbia mke, sio kigezo cha kukimbia mme. Bora kama yeye anakubali kukaa na wewe. Ila anaongezea, anasema ikiwa huyu asiyeamini akaondoka, na muache afanyaje? Aondoke. Asiyeamini akiondoka, muache aondoke. Mstari chini yake anamalizia kusemaje? Baada ya huyu kuondoka.
Kwa maana yule mume asiyeamini hutakaswa katika mkewe, na yule mkewe asiyeamini hutakaswa katika mumewe.
Sawa.
Kama isingekuwa hivyo, watoto wenu wangekuwa si safi, bali sasa ni watakatifu.
Malizia.
Mstari wa 15, lakini yule asiyeamini akiondoka, na aondoke, hapo huyo ndugu mume na ndugu mke hafungiki.
Sawa. Maana yake ndoa inakuwa imevunjika rasmi kwa mujibu wa maelezo ya Mtume Paulo, imevunjika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa uliyeokoka, unapokaa kanisani, umeoa, umeolewa, Usitarajie kwamba kuna kuachana kirahisi. Hilo jambo alipo. Sema amina. Sema amina. Na mnaokubali kuoa na kuolewa, msifanye majaribio kwamba hapa hatujaribishi. Hiki kitu ni kitu cha kudumu, kitu cha kueleweka. Nirudi kwenye ujumbe wangu. Ujumbe wangu wa awali unasema asiyewatunza wakwao, hasa wale wa nyumbani mwake, moja, ameikana imani; mbili, ni mbaya kuliko asiyefanyaje, asiyeamini. Kwa maana moja au nyingine, tuna wajibu unaojitosheleza kwamba huduma zetu Mungu alizotupa, vipawa vyetu Mungu alivyotupa, neema ambazo Mungu ametupa, jambo la kwanza inabidi vianze kushughulika ndani ya familia zetu kwanza, kabla ya kuangalia jambo jingine lolote. Na unapotunza familia yako, tunza kama sehemu ya imani yako, tunza kama sehemu ya kumtii Mungu, tunza kama sehemu ya kutii maandiko matakatifu. Hivyo ndivyo Biblia ambavyo inasema. Ni jambo la ajabu, ni mambo ya kushangaza kwenye ulimwengu wa leo. Inawezekanaje mpagani hajui chochote kwa habari ya Mungu, anatunza familia yake, mambo yanaenda. Wewe uliokoka, unayenena kwa lugha, umejazwa Roho, unaacha familia yako, unashughulika na vitu vingine. Hapana, hiki ndicho ambacho Biblia inafanyaje? Inakikataa. Jambo namba moja, ukitaka kuona baraka za Bwana unapasa kwanza kuanza kuiangalia familia yako. Hebu sema amina. Sema amina. Sema amina. Nimalizie kwa kumwangalia Petro anasema nini? Anasema nini? Petro kwanza. Petro kwanza sura ya 3 mstari wa 7.
Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7. Tena imempasa kushuhudiwa mema na watu.
Petro kwanza.
Okay, Petro kwanza.
3:7.
Petro wa kwanza 3:7.
Yes.
Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili. Na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
Naomba rudia tena. Sikiliza kwa makini.
Kadhalika ninyi waume.
Kadhalika ninyi waume,
kaeni na wake zenu kwa akili.
Kaeni na wake zenu kwa akili.
Na kumpa mke heshima.
Na kumpa mke heshima
kama chombo kisicho na nguvu.
Kama chombo kisicho na nguvu.
Na kama warithi pamoja na neema ya uzima. Kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
Naomba nisikilize kidogo hapo. Wanaume, hebu wanaume mikono juu namna hii. Wanaume mikono juu. Haya, shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Biblia inakuagiza ishi na mke wako. Kwa nini? Kwa nini? Kwa lugha nyingine, kama una akili usioe, maana hutatoboa. Kwa sababu wanawake kwa asili hawajulikani wanataka nini. Na hata ukimuuliza mwanamke mwenyewe anataka nini hawezi kujua. Hiyo naomba uelewe, yuko hivyo. Na ndio maana unapaswa kushindana nini? Kwa akili. Kwenye kesi za ndoa nilizosikiliza, kuna kesi moja ni ya ajabu zaidi. Hiyo nimeisikia, sio kwamba niletea mimi, nimeisikia. Yaani divorce moja, talaka moja ilikuwa ya ajabu zaidi. Mwanamke ameamua kwenda kudai talaka mahakamani kwa sababu mume wake ni mwema mno. Mbona mnacheka? Ni mwema mno. Yaani reason of divorce, si wanauliza wale mawakili sababu ya divorce ni nini? Anasema hapana, huyu kijana ni perfect, ni mwema mno, mimi siwezi. Yaani nikikaa nyumbani najisikia na hatia. Yaani mwanamke anajisikia na hatia. Unaambiwa kijana hajawahi kunywa pombe, hajawahi kufoka, Hajawahi kunitukana, hajawahi kukasirika, chochote ninachotaka wazazi wangu wote anawahudumia, amenyoka hivi. Sijawahi kukamata message mbovu wala nzuri, hana. Yaani wala nzuri haipo. Hawasiliani na watu, yuko na wewe tu. Mwanamke alikotoka amezoea kuhang out na marafiki zake, leo yuko huku, kesho yuko kule, anaenda akirudi mwanaume yuko pale pale. Usizani natania. Kwa nyinyi mnao Google, nenda ka Google, andika divorce ya Ricardo Kaka, the divorce of Ricardo Kaka. Ricardo Kaka mcheza mpira wa zamani yule. Ametalikiwa. Sasa anatalikiwa sio kwa sababu ya ubaya, kwa sababu ya nini? Mimi ninachoweza kusema alikuwa mwema ila hakuwa na nini? Hakuwa na nini? Wanawake hawako hivyo. Yaani huyo mwanamke unaweza ukamoa ukazani wema utamweka. Kumbe mwenzako muda huo wewe uko pale anaona mzigo, anataka mwe bichi. Bichi kabisa, ndio hamu yake yote ni kwenda bichi. Wewe mambo ya bichi hauna. Uko tu nyumbani kwake ni mzigo, akaomba divorce na akaondoka. Akaachwa mwanaume. Biblia inasema enyi waume ishini na wake zenu. Kwa nini? Kwa nini? Kwa akili, sio kwa roho. Yaani hapo sio umuombee mke wako, anachohitaji sio kuombewa. Akisema anakuhitaji wewe, maana unatakiwa uonekane pale, uwepo, basi biashara imeisha. Na ndio maana waliolewa na matajiri kilio chao ni kimoja. Anasema huyu mume ananipa kila kitu ila anipi muda. Hayuko romantic. Mama, chagua moja. Huyu baba yuko Kariakoo tangu asubuhi mpaka usiku, anahesabu hela, anapambana, anafanya vitu mbalimbali. Wewe unaangalia tamthilia za Wahindi, wamelipwa wale. Unataka mume wako afanye mambo ya Kihindi, mume wako anashinda Kariakoo. Ni sio jamani? Ni kazi ngumu sana. Na ikitokea ukaacha kazi ukarudi nyumbani umpe huo muda, hapo ndo ataanza kudai hela. Hapo ataanza kudai hela, na mpaka utakimbia tena utarudi Kariakoo. Ndio maana anasema ishini na wake zenu. Kwa nini? Kwa nini? Sasa anasema ili kuomba kwenu kusifanyaje? Kusizuiliwe. Watu wengi hapa wala hamkuhitaji hata kupita mbele kuja kuombewa, mungeomba nyinyi wenyewe na maombi yenu yangefanyaje? Yangejibiwa. Hoja ni kwamba kila siku ni migogoro na wake zenu, kila siku ni magomvi, kila siku ni kutokuelewana. Naomba mkaelewane kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Kama hicho anachotaka sio dhambi, si apewe jamani, mambo yaishe. Hicho mama anachotaka hicho, kama sio dhambi, kama kiko ndani ya uwezo, mpe aende zake. Nendeni mkapatane na wake zenu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Haleluya! Kuna mmoja hapa aliwahi kuniambia, kama unanisikia sitataja jina lako. Alisema kitu kigumu kidogo. Akasema mke wangu anadai talaka muda mrefu sasa. Serious ndio. Anasema ni mke wangu kabisa wa ndoa, tumezaa na watoto, anadai talaka. Nikamwambia naomba niambie sababu ya kudai talaka ni nini? Anasema anataka nyumba yangu ile, nyumba yetu ile, nimwandike jina lake na watoto. Nyumba ile ninaishi, niandike jina lake na nani? Na watoto. Vinginevyo anaondoka. Wangapi wananisikia huko? Mimi nikauliza hao watoto ni wa nani? Akasema wa kwangu. Na huyo mke ni wa nani? Ni wa kwangu. Nikamwambia mimi nafikiri busara inabidi ifanyeje? Itumike. Busara gani? Mpe. Andika. Si ni ya kwako, ya mke wako na watoto, si ndio? Na wewe unalala momo, hulipi pango, hulipi kodi. Muandikishie. Hii najua wanaume wengi hamtakubali. Hii wanaume wengi hamtakubali. Hii wanaume wengi hamtakubali. Bwana Yesu asifiwe. Hebu wanaokubali mikono juu, wanaokubali mikono juu. Wanaokubali. Jamani, makofi kwa wanaokubali. Ishini na wake zenu kwa nini?
Kwa nini? Ili kuomba kwenu kusizuiliwe. Mwambie Mungu hivi, Mungu, hii nyumba naandika mke wangu na watoto wangu, ila ombi langu ni hili, baada ya familia yangu kuwa na amani, mambo yakikaa sawa, ninaomba nipe nyumba nyingine mwaka usifanyeje, usiishe. Si maombi yako yamefunguka sasa? Yamefunguka. Anza kujenga nyingine hapo hapo, hapo hapo. Andika, anza kujenga nyingine. Jamani, ndoa ivunjike kwa sababu ya matofali, ivunjike kwa sababu ya udongo, ambapo Biblia inasema ndoa inaheshimiwe na watu wote, malazi yawe safi, waasherati na wazinzi Mungu atahukumia nini? Adhabu. Mimi nafikiri gharama yake bora kumwachia. Maombi yakishafunguka, anza kuomba upya, mwambie Mungu, mwaka huu nataka nyumba nyingine iwe kali kuliko ile. Hiyo ataona aibu kuja kutaka andikishwe tena, maana ile umemwachia, una nyumba nyingine hapo. Sema amina basi. Sema amina. Sema amina. Na kuambia mwaka huu utakuwa mwaka wa tofauti kwako katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Yaani mwambie Mungu, nimegundua kikwazo changu ni hiki. Kuanzia leo hiki kikwazo nakitoa, kamwombe msamaha hata kama moyo unakataa, omba tu. Hiyo ndo akili yenyewe hiyo. Omba msamaha, mambo yaishe, anzeni kuomba. Na ikiwezekana muombe pamoja. Mwambie Mungu, Mungu nimeomba msamaha, naomba maombi yangu sasa, muombe pamoja na mke. Kuna watu hapa muombe na waume zenu wala wake zenu. Si mnajua hiyo? Kila mtu anaomba kwake. Hayo maombi mnaomba kila mtu kwake, hiyo ni hewa, hamna kitu hapo. Yaani mmegombana huku, alafu kila mtu anaomba kwake. Hayo maombi kwanza msikilizwi. Hebu niangalieni vizuri. Hebu mwangalie jirani yako, mwangalie jirani yako. Muulize, vipi unasikilizwa maombi yako? Muulize, unasikilizwa maombi yako? Yes. Mmegombana, hamjasuluhisha, afu kila mmoja kwenye kona yake anaomba. Hayo maombi ni hewa, acha kuomba, kale chakula. Ujenge angalau afya itakusaidia. Maana hayo maombi hayafiki popote na Mungu hayasikilizi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kwa taarifa yako, huye mke ukishamkwaza, hicho anachoomba kule kwako wewe wala sio baraka. Ule ni uchawi tu anaomba pale, anakuloga. Na ikiwezekana mfate, mwambie mama, amka hapa haraka. Unakwenda kinyume na mipango yangu wewe, nimeshtuka. Ndio maana mambo hayaendi. Maombi yako haya sio mazuri. Kwa taarifa yako, mkigombana kule anasema huyu baba asifanikiwe, hili jambo lisiende. Wewe unakemea wachawi wanaoka na ungo, kumbe yuko chumbani kwako hapo hapo, amepiga magoti kwenye kona, analoga. Sio ulogaji wa kuruka na ungo. Hayo hayo anayosema hayo ni uchawi huo. Halo? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Nataka nikuombee hicho kifungo ukiondoke leo katika jina la Yesu. Hicho kifungo kiondoke leo katika jina la Yesu. Naomba simama, naomba simama, naomba simama, naomba simama, naomba simama, naomba simama, naomba simama. Naomba simama. Naomba simama. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nyota, nguru, mo vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo. Roho yangu imba toka ndani. Roho yangu nikitembea, Mikono yako miwili juu kwa unyenyekevu mkubwa, sema: E Bwana Yesu, nimesikia neno lako, baraka zangu zinatoka kwenye familia, kwenye familia, na kabidhi familia mikononi mwako Baba, iangalie, weka amani, weka upendo, weka mshikamano, maombi yakajibiwe, maombi yakajibiwe, laana ikaondoke, uchawi ukaondoke, nia mbaya ikaondoke, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tangu leo nakabidhi familia yangu mikononi mwako, mikononi mwako, popote pale watoto walipo, popote pale mume alipo, popote pale mke alipo, na mkabidhi mikononi mwako. Hebu omba kwa maneno yako mwenyewe kwa dakika moja. Omba baraka juu ya familia yako. Omba baraka juu ya familia yako. Omba baraka juu ya watoto wako. Omba baraka juu ya mume wako. Omba mema juu ya mume wako katika jina la Yesu Kristo. Omba, omba, omba. Mwambie Baba, ninajua familia yangu imebarikiwa, watoto wangu wamebarikiwa, mchumba wangu amebarikiwa, mume mtarajiwa amebarikiwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Shatoroboria karabasata. Hebu endelea kuomba kwa dakika chache. Omba kwa dakika chache. Omba kwa dakika chache. Bwana akaibariki ndoa yako. Bwana akabariki familia yako. Bwana akabariki uzao wako. Baba akakubariki katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba. Omba kwa ajili ya familia yako. Omba kwa ajili ya nyumba yako. Omba kwa ajili ya ndoa yako. Omba kwa ajili ya watoto wako. Popote pale ulipo, baraka zako ziko hapo. Baraka zako ziko hapo. Neema yako iko hapo. Majibu yako yako hapo. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Siatorobo ya karabasa. Riabobori barabasa ndarabo ya karabasi. Shatorobo ya karabasata. Randorobo sakarabaina masorio. Riakogobori barabasanda. Biabababari barabasanda rabo. Kotaraboria karabasi. Katika jina la Yesu. Babobobori barabasa. Kantoroboria karabasita. Horia raboria karabasi. Katika jina la Yesu. Nakabidhi familia mikononi mwako. Nakabidhi wake mikononi mwako. Nakabidhi waume mikononi mwako. Nakabidhi watoto mikononi mwako. Katika jina la Yesu. Neema yako na uwezo wako Bwana ukaonekane na kudhihirika.